Huko Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky ameishukuru Uingereza, Ufaransa na Ujerumani kwa kuipatia msaada mkubwa na muhimu wa kijeshi na kuonyesha kuridhishwa na makubaliano yaliyofikiwa wakati wa ziara yake barani Ulaya iliyompa matumaini ya kufikiwa haraka makubaliano ya kupata ndege za kivita kutoka kwa washirika wa Magharibi. Amesema hayo baada ya kukutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak. Mengi zaidi kuhusiana na mzozo nchini Ukraine ni katika ripoti ya Bruce Amani.
Mapema leo Rais Zelensky alikutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak na kuashiria matumaini hayo ya kupata ndege za kivita baada ya kuthibitisha kwamba walijadiliana kwa kina kuhusiana na suala hilo wakati walipokutana katika makazi ya kupumzika ya Sunak kaskazini magharibi mwa London na kuyashukuru mataifa magharibi kwa kuendelea kuisaidia kijeshi.
Thank you very much. Today we spoke about the jets.
Nashukuru sana.
Very important. I think you know everything deeply because we're real partners.
Tulizungumza kuhusu ndege za kivita na ni swala muhimu sana kwetu kwa sababu hatuwezi kulidhibiti anga.
Rishi knows all the details, what's going on on our battle.
Kwa hivyo nadhani unafahamu kila kitu kwa kina kwa sababu sisi ni washirika wa dhati.
Thank you very much. And we want to create that coalition.
Asante sana, na tunataka kuanzisha muungano wa ndege za kivita na ninaliunga mkono hili.
And I'm very positive with it. We spoke about it, and I see that in the will hear I think very important decisions, but we have to work a little bit more on it.
Tulizungumza kuhusu hili na ninaona kwamba katika muda mfupi ujao tutasikia maamuzi muhimu sana.
Taarifa kutoka London zilisema baada ya mazungumzo hayo kwamba Uingereza itapatia Ukraine mifumo ya kujilinda na makombora pamoja na makombora ya masafa marefu ili kuisaidia zaidi Ukraine, na kuongeza kuwa itaanza kuwapatia mafunzo ya msingi marubani wa ndege wa Ukraine katika majira haya ya joto kama sehemu ya mkakati wake wa kushirikiana na mataifa mengine kuisaidia Ukraine ndege za kivita chapa F-16. Katika hatua nyingine, mkuu wa halmashauri kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema hii leo kwamba mpango wa amani wa Kiev unapaswa kutumika kama ufunguo wa juhudi zozote za kumaliza vita kati yake na Urusi, na kusisitiza kwamba ni muhimu kila mmoja kukumbuka kwamba Ukraine ilivamiwa kikatili na Urusi. Von der Leyen ameyasema hayo wakati ujumbe wa ngazi za juu wa China ukianza ziara barani Ulaya ambayo Beijing imesema inalenga kuibua mjadala juu ya makubaliano ya kisiasa katika mzozo huo uliofikia mwezi wa 15 sasa. Von der Leyen amesema ingawa rais wa China Xi Jinping alizungumza kwa simu na Rais Zelensky, lakini bado kuna umuhimu wa kuutumia ushawishi wake kwa Urusi kuishinikiza kuvimaliza vita hivyo. Na kutoka huko Copenhagen, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihamia NATO Jens Stoltenberg amesema anataraji hapo kesho kwamba washirika wa muungano huo watakubaliana juu ya mpango wa muda mrefu wa kuisaidia Ukraine kujiimarisha kijeshi na kufikia viwango vya NATO katika mkutano wa kilele wa Julai huko Vilnius. Mjini Berlin, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema mataifa kama India, Vietnam na Afrika Kusini yanajizuia kukosoa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kwa sababu yanaamini kanuni za kimataifa hazitumiki kwa kuzingatia usawa. Amesema hayo katika hotuba yake hii leo na kuongeza kuwa mataifa hayo yanataka uwakilishi ulio sawa na si undumilakuwili kama unaoshuhudiwa sasa.
Пятый принял. Расчет пуск!